Mtazamaji wa Global TV, katika harakati za kuzifikia familia zote ambazo zimekata tamaa, ambazo zinahitaji msaada wa Watanzania wengine kuweza kuwasaidia zaidi, Global Jamii tupo kwa ajili ya familia hizo. Na hapa unavyotuona sasa hivi tupo njiani kuelekea kwenye familia moja tu ambayo ina mwanamke ambaye anafahamika kwa jina la Magreth. Ana changamoto na historia ya kuhuzunisha ambayo kama timu nzima ya Global Jamii tukaona tufunge safari kuelekea katika familia hii. Unafahamu ni tatizo gani? Basi ungana nasi mpaka pale ambapo tutapata nafasi ya kumsikia, utaweza kusikia ili tujue au ujue ni namna gani ambavyo unaweza kuisaidia familia hii.
Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anajaribu kila siku kupita asubuhi na jioni kusalimia nini. Lakini baada ya matatizo haya kuona matatizo yameongezeka, basi akawa tena hana mawasiliano mazuri kwangu.
Natamani kumaliza shule form 4 au nikifika kuja kuwa mtu mkubwa nije kuwa accountant ili niweze kumsaidia mamangu na pia nchi yangu.
Tatizo hili lilinianza nikiwa form 2. Wakati nacheza michezo ya netball, nikawa nacheza na wenzangu netball. Wakati nacheza najiona mzito. Lakini mwalimu wangu alikuwa anaendelea kunishauri niendelee kufanya mazoezi, pengine ni uzito wa kawaida, lakini kumbe ni tatizo ambalo linaendelea kila kukicha, tatizo linaendelea. Nikawa naendelea hivyo hivyo kwa shida, naenda shule kwa shida. Na kuna muda inafika niko njiani natembea, nadondoka. Nakuta kama niko na wenzangu ndo wananisaidia, wanajua huyu ana tatizo hili, wananyanyua, nasimama naendelea kutembea. Lakini kila siku zinakuwa naendelea, tatizo linazidi kukua. Kila siku linapoendelea, tatizo linazidi kukua. Nikafika stage mpaka tena kusimama mwenyewe nikawa siwezi. Mpaka mtu anisimamishe ndo nitembee. Nakumbuka kipindi niko form 4 nikawa nanyoosha nguo, wakapita mtoto kwa bahati mbaya akawa amenigonga kwenye miguu yangu nikadondoka. Kwa hiyo kwa muda ule sikusikia maumivu, lakini nilipokuwa nimelala usiku wake ndo nikasikia maumivu makali. Na nilipopelekwa hospitali ndo nikaambiwa kwamba pingili za mgongo 4 zimevunjika, yani zimesaga zimevunjika, na moja ambayo ya 5 imevunjika na kuacha nafasi kabisa, yani inatoa hewa nje. Na hiyo ndio ilikuwa inanisumbua sana mpaka nashindwa yani kuhema, nikihema nasikia pumzi inatokea nyuma ya mgongo. Ili tatizo limeenda hivyo mpaka nimemaliza form 4 kwa shida hivyo hivyo. Lakini nashukuru Mungu nilikuwa na wanafunzi ambao wananisaidia, kama naenda shuleni inabidi nifuatane nao mpaka nifike shuleni, na wengine mpaka nirudi nyumbani, kwa sababu nilikuwa siwezi kutembea mwenyewe. Nilikuwa nikitembea mwenyewe naweza nikadondoka njiani afu watu wanashangaa. Lakini kama niko na wenzangu wanajua tatizo lake ni hivi, anadondoka, wanasaidia kusimamisha, naendelea kutembea. Basi maisha yangu yameendelea kwenda hivyo hivyo, natembea kwa shida hivyo hivyo, mtu ananisimamisha ndo natembea kwa shida sana. Ikafika stage sasa nimemaliza form 4, nikaa niko nyumbani, nikaa najiendeleza na kompyuta. Lakini sasa najiendeleza na kompyuta, naenda kufanya kazi wapi? Kwa sababu ukiita kazini lazima upate msaada, mtu akupeleke, akurudishe. Pia ikawa ngumu kwangu. Kwa hiyo ikabidi tu niko nyumbani mpaka hivi leo. Nikajaribu kujifunza kudarizi, nimejifunza kudarizi. Lakini sasa tena ukishakaa kwenye mashine, ukikaa muda mrefu, mgongo tena unaleta maumivu. Unashauriwa tena uache kufanya hiyo. Kwa hiyo ikawa maisha yangu ni hivi hivi, nikapata msaada wa pikipiki, nikawa naendeleza kumsomesha mwanangu mpaka nafika hapo. Lakini sasa kwa bahati mbaya pikipiki zangu ziliibiwa na kijana ambaye nilikuwa nimempa zile pikipiki. Kwa hiyo maisha yangu akawa ndio ya kutegemea, namtegemea tu mama yangu ambaye ni bibi yake mwanangu. Sasa maisha yanazidi kuwa magumu. Ukiangalia na kipindi hichi bibi yake mwanangu ni mgonjwa ambaye namtegemea. Kwa hiyo maisha yanazidi kuwa magumu, kila kukicha maisha yanazidi kuwa magumu.
Labda kabla hatujafika kwenye huo upande wa bibi naye ambaye ni mama yako mzazi, hali yake kuwa ngumu kidogo. Umesema ni tatizo ambalo lilikuanza kwa muda mrefu kidogo tangu unasoma, na wakati unasoma ukiwa form 2 labda ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Kipindi niko form 2 nilikuwa na umri wa miaka 18.
Sawa, ulikuwa na umri wa miaka 18 na baada ya hapo sasa ukabahatika kupata mtoto. Labda huyo mtoto, huyo mwenzio ambaye ulifanikiwa kupata naye mtoto yuko wapi na ilikuwaje kuwaje mpaka ukakutana naye, kwa sababu ni tatizo ambalo lilikuanza muda mrefu kidogo, na wakati wa kupata mtoto ni tatizo ambalo halikukusumbua ukilinganisha na tatizo ambalo uko nalo?
Kwa kweli linisumbua sana, ila nilimpa tu Mungu maisha yangu, nikasema nitaishije, masaa bora upate mtoto angalau aje akusaidie baadaye, hata nimtume maji aniletee. Linisumbua, lakini nilimpa Mungu maisha yangu, nikasema Mungu ndo atakayenisaidia ili nipate huyo mtoto. Nikaenda yule mwenzangu badala ya kuja kugundua kwamba tatizo hili langu linazidi, akaanza kupoteza mawasiliano kabisa. Akapoteza mawasiliano, hata ukipiga namba zake hazipatikani. Tukaenda hivyo, tukawa naenda hivyo hivyo tu kwa msaada wa mamangu mpaka nikapata yule mtoto. Na kibaya zaidi, yule mwenzangu alipogundua au sijui kusikia kwamba siwezi kabisa kutembea, ndo akawa ni mtu ambaye hata akikutana na ndugu yangu anakimbia. Hataki kuonana naye. Hataki kuonana naye kabisa. Hata ukimsema unapiga simu hapokei. Na baadhi ya simu zake akaamua kubadilisha kabisa namba. Lakini namshukuru Mungu, nimelea mtoto wangu hivyo hivyo mpaka amefikia hapo alipo.
Na labda mzazi mwenzio ambaye umezaa naye ulikutana naye katika mazingira gani, na je, alikuwa akifahamu tatizo ambalo uko nalo, ulishawahi kumweleza kabla?
Tatizo alishaliona kwa sababu nilipokutana naye nilikuwa bado ni mtu ambaye natembea, nasimamishwa natembea. Kwa hiyo tatizo aliliona na likazidi kipindi niko mjamzito. Kwa sababu kipindi niko mjamzito pia nilikuwa na ujauzito, wakati natembea napandisha ngazi hivi nilidondoka. Kwa hiyo ile tendo kudondoka ikawa kama nimeongeza tatizo. Kwa hiyo na lile tatizo kawa nimejaribu kumuelezea ile tatizo kwa ujumbe. Nadhani alilielewa, ndio maana akaamua kabisa, akaona hapa siwezi, akaona kama vile atakuwa na mzigo mkubwa, sijui vipi, sielewi, akaamua kupoteza mawasiliano kabisa. Na alilielewa kabisa kwamba tatizo hili limeongezeka, na wasi ndo akaamua kupoteza kabisa. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anajaribu kila siku kupita asubuhi na jioni kusalimia nini, lakini baada ya matatizo haya kuona matatizo yameongezeka, basi akawa tena hana mawasiliano mazuri kwangu.
Kwa hiyo sasa hivi una mtoto na nimemwona ni mkubwa tu, ana umri gani na kuna chochote ambacho yeye kama baba anakichangia kwa mtoto mbali na nyinyi mawasiliano yenu kutokuwa mazuri?
Kwa yeye mpaka sasa hivi yani ni ngumu, kwa sababu mimi mwenyewe kama hali yangu unavyoiona, kuwa namfuata mtu, namtafuta mtu sehemu fulani siwezi. Na mtu ambaye unampigia simu alafu hapokei au unamtumia ujumbe hajibu, kwa kweli inaniuma. Ndio maana naamua kutafuta watu wanisaidie ili nihangaike na mtoto wangu mwenyewe. Kwa sababu unakuwa unahangaika, unapiga simu, unatuma message, hajibu chochote. Kwa maana inaonyesha kabisa ameonyesha ile ni dharau au ninamsumbua. Kwa hiyo mtoto ni wetu wote. Sasa unavyompigia mtu simu na anajua una mtoto, hajui kuna shida gani imetokea. Kwa hiyo mtu anaamua tu kupoteza mawasiliano namna hiyo. Au kama kuna shida fulani unamtumia message hivi na hivi, hajibu chochote. Kwa hiyo unaamua mtu kukaa tu kimya. Ndio maana nimeamua tu kutafuta watu wanisaidie ili nihangaike na mtoto wangu mwenyewe.
Mtazamaji, kama ambavyo unaona niko na Magreth, kama ambavyo nimekujuza awali, ana shida ambayo ilianza kama mwili wake kusikia uzito tu, lakini hali hiyo ndio ambayo imesababisha leo hii hana uwezo wa kufanya kitu chochote kile, lakini Mwenyezi Mungu alimjalia akapata mtoto mmoja, lakini baba wa mtoto huyo ameamua kutoweka kutokana na kuona mama wa mtoto wake kwamba hali yake si nzuri kidogo. Labda dada Magreth, sasa hivi unaishi na nani na maisha yakoje kiujumla?
Naishi na mamangu, na siku zote naishi na mamangu. Ndio tunaishi na mamangu hivyo hivyo.
Maisha ni magumu, ukiangalia na hali ya sasa hivi leo maradhi yaliyokuwepo. Maanake hata mtu kama unaenda kwenye biashara, biashara hazifanyiki. Biashara hazifanyiki, uchumi unayumba. Unaweza kukaa sehemu kwenye biashara, hakuna mteja anayekuja, atatoka wapi? Hamna biashara. Ukiangalia sasa nina jukumu la mtoto anatakiwa asome. Sio binafsi mwenyewe na mahitaji yangu. Mtoto ana mahitaji. Uone hapa sasa inakuwa ni ngumu kwa kila upande. Kwa kila upande maisha yanakuwa magumu.
Umesema kwamba kuna kipindi ulikuwa unamsaidia mama kufanya biashara na mama ana biashara zake ambazo wakati mwingine ndizo ambazo zinakuwezesha wewe kusurvive. Labda mama anajishughulisha na biashara za aina gani?
Mama anajishughulisha na biashara za kuuzauza vitenge. Kuuzauza vitenge. Lakini sasa ndo mwaka mzima umepita ule hafanyi tena biashara, alikuwa anaumwa. Na hivi ameanza, maradhi ndo haya yanakuja.
Ni kitu gani ambacho kinamsumbua mama kwa sasa hivi?
Mama ana matatizo ya miguu. Matatizo ya miguu, magoti yake yameharibika. Kwa hiyo ameambiwa kwamba magoti yake anatakiwa abadilishwe. Anatakiwa abadilishwe, lakini cha kwanza apunguze uzito. Na hela ipatikane sana. Na hela gharama ni kubwa, gharama ni kubwa sana ya kubadilisha magoti. Kwa hiyo
Pole sana, mama ambaye ana maradhi hayo ndio mama ambaye anatakiwa kukusaidia wewe. Labda nataka kufahamu, umesema kwamba mikono yako haina uwezo wa kufanya kitu chochote, haina nguvu, pamoja na miguu, mwili kwa ujumla, pingili pia za mgongo. Labda shughuli zako ni nani hasa ambaye anakusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ukitaka kuvaa, ukitaka kujifanyia usafi, labda ni nani hasa ambaye anakusaidia ukizingatia sasa hivi mama naye amepatwa na matatizo kama hayo?
ndio ndugu yangu na mamangu huyo huyo, mbali na matatizo yake, lakini ananisaidia hivyo hivyo tena. Hivyo hivyo ananipeleka chooni, naoga, ananitoa, ananivisha nguo, kila kitu. Yaani kama hata kutoka hapa, lazima mtu anitoe ndani, anilete hapa. Kulala kitandani, lazima mtu aninyanyue, anilaze kitandani. Na usiku vile vile nikilala, inabidi mtu nimwamshe mtu anigeuze, kwa sababu nikilala upande mmoja nasikia maumivu, kwa hiyo inabidi nimwite mtu, nimwamshe mtu tena anigeuze upande wa pili. Yaani ndio hivyo hivyo maisha yangu. Yoyote atakuwepo mdogo wangu, ndugu, yoyote. Ndio hivyo hivyo.
Nataka kufahamu neno la mwisho la madaktari ambalo wamelisema ni kwamba uendelee kufanya mazoezi, uendelee na matibabu, uendelee na dozi, au ni kitu gani hasa ambacho madaktari wameweza kukizungumza mpaka hapa ambapo umefikia sasa hivi?
Yaani mpaka hapa nilipofikia madaktari waliniambia tu niendelee na mazoezi, basi hamna dawa nyingine yoyote ambayo tuseme itanisaidia mimi kupona. Hapana, wasema tu ni mazoezi, na mazoezi yenyewe nifanye kwa uangalizi wa hali ya juu, kwa sababu kama nitafanya mazoezi afu nipige na mtu ambaye anasaidia mazoezi haniwezi, na maana kama nikidondoka basi naongeza tatizo. Kwa hiyo ndo shida ndo iko hapo. Na mazoezi kusema ukweli nimeacha. Baada ya kuona unafanya mazoezi hanisaidii chochote, nikaacha. Nipo tu naishi hivi hivi basi. Naishi hivi hivi.
Watanzania wanakutazama sasa hivi, na kikubwa Global Jamii tupo kwa ajili ya kukutana na watu ili tuwaoneshe kwa Watanzania na Watanzania waweze kuwasaidia. Labda una nini cha kuambia Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi kupitia kipindi hiki cha Global Jamii? Nini ombi lako kwa Watanzania?
Ombi langu kubwa kwa Watanzania, naomba wanisaidie. Yoyote aweze kunisaidia, niweze kupata bajaji, niweze kumsomesha mwanangu. Kwa sababu nataka mwanangu anisome, kwa sababu najua yeye ndo atakaye kuja kunisaidia hapo baadaye. Naomba Watanzania waweze kunisaidia chochote ili niweze kununua bajaji. Najua nikinunua bajaji, ile bajaji nitaweza kumsomesha mwanangu na mahitaji yangu pia nitaweza kupata hapo hapo.
Tofauti na bajaji, labda ni kitu gani kingine ambacho una ujuzi nacho?
Ujuzi na ujuzi wa kudarizi. Na ujuzi wa kudarizi, lakini mashine pia nilikuwa nayo ilikuwa ni ya kizamani. Kwa hiyo niliuza. Kwa hiyo sina mashine nyingine sasa hivi. Ujuzi ndio kwa nao ndio huo.
Labda kwa kumalizia tu, hospitali hawakuwahi kukushauri labda kama uende nje ya nchi, pengine labda tatizo lako linaweza likasaidika zaidi?
Hapana, mara ya kwanza wakati natibiwa Mnazi Mmoja ndo alikuwa na plani hivyo, lakini baada ya kufuatilia ule mlolongo ambao waliwapeleka nje, wakagundua kila waliompeleka nje Akirudi hakai muda mrefu anapata tatizo la kuparalyze. Kwa hiyo akasema na kutokana na wewe pingili zako ni nyingi na mwili wako pia unaonyesha hautaki kufanywa operation. Kwa hiyo utakapofanywa operation, upelekwe nje ufanywe operation, unaweza ukarudi yakakutokea kama waliotokea wengine ya kuparalyze kabisa. Kwa vile wewe hujaparalyze, endelea kuishi hivyo tu kwa kujilinda usiumie zaidi. Basi ndo alivyoniambia hivyo.
Mtazamaji, kama ambavyo tumesikia, kutoa ni moyo na si utajiri. Tuweze kumwezesha angalau kwa matatizo alionayo, lakini aweze kupata amani ya moyo kutokana na yale ambayo ameyapitia. Naitwa Anna Mbawala, namba yake ya simu inapita hapo chini, unaweza kuichukua na kuweza japo kumjulia hali tu, hata kama huna chochote kile, atafarijika zaidi. Nyuma ya kamera ni Anthony Kamonga. Endelea kufuatilia vipindi vingine vingi zaidi vinavyoendelea hapa Global TV Online.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi, Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.